Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Dodoma. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Daniel G. Chongolo amethibitisha kupokea barua ya Mheshimiwa Job Ndugai ya kujiuzuru nafasi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katibu Mkuu ameeleza kuwa mchakato wa kumpata spika mwingine baada ya nafasi hiyo kubaki wazi unaendelea. Hatua hiyo inakuja mara baada ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mapema hii leo kutoa taarifa kwa vyombo vya habari, taarifa ambayo imeandikwa kuwa: naomba kutoa taarifa kwa umma wa Watanzania kuwa leo tarehe 6 Januari 2022 nimeandika barua kwenda kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kujiuzuru nafasi ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uamuzi huo ni binafsi na hiari na nimeufanya kwa kuzingatia na kujali maslahi mapana zaidi ya taifa langu, serikali na chama changu cha CCM. Pia nakala ya barua yangu hiyo ya kujiuzulu nimeiwasilisha kwa Katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya hatua stahili kwa mujibu wa katiba ya nchi na sheria nyingine husika ili kuwezesha mchakato wa kumpata spika mwingine uweze kuanza. Nachukua nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa wabunge wenzangu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, serikali kwa ujumla, wananchi wa jimbo langu la Kongwa na Watanzania wote kwa ushirikiano mkubwa walionipatia katika kipindi chote nilipokuwa spika wa bunge letu tukufu. Mungu ibariki Tanzania. Taarifa hii imetolewa na Job Yustino Ndugai leo tarehe 6 Januari 2022. Mwisho wa kunukuu. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.
Napenda kuthibitisha kwamba leo alasiri nimepokea barua ya kutoka kwa ndugu Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akinijulisha uamuzi wake wa kujiuzulu nafasi ya uspika ambayo ameielekeza kwangu, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Na baada ya kuipokea, jukumu langu sasa ni kumjulisha katibu wa Bunge kuhusu uwepo wa nafasi wazi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, zoezi ambalo linaendelea kwa utaratibu wetu wa chama, na kwamba baada ya hapo sasa mchakato wa kumpata spika mwingine utaendelea ili sasa kutokwamisha shughuli nyingine za bunge kuendelea, kwa sababu kwa mujibu wa utaratibu shughuli zozote sasa za bunge haziwezi kuendelea mpaka apatikane spika wa bunge.
Pengine itachukua muda gani hadi utaratibu huu ukamilike, na kama unaweza kutueleza utaratibu wa nafasi?
Utaratibu upi? Mimi utaratibu wangu unaendelea, wa chama unaendelea, tutamjulisha katibu wa bunge.
Ndio.
Utaratibu sasa wa kumpata spika unaratibiwa na bunge na msimamizi wake ni mtendaji wa bunge ambaye ni katibu wake. Sasa mimi siwezi ingilia shughuli zao kwa sababu wao wana utaratibu wao. Mimi nitachofanya ni kutekeleza matakwa ya taratibu zetu ambaye ananitaka sasa kumjulisha yeye kuhusu uwepo wa nafasi wazi baada ya aliyekuwa spika wa bunge kuamua kwa hiari yake kujiuzulu nafasi hiyo.
Pengine kupitia barua ameeleza sababu ni zipi hasa zaidi ya.
Amesema ni kwa manufaa tu ya taifa.